Mimi naitwa Christina Joseph Matondo. Ninapoishi hapa kwangu aliyenunua mzee hekari 12. Tena penyewe wakaja kunivamia Wachina, wakapewa leseni. Walipopewa leseni wakapewa leseni karibu na mimi. Walipopewa leseni hapo wakaanza kujenga mamitambo. Nikamfuata mtendaji wa kijiji nikamuuliza, we mtendaji, hapa mbona wanafunga mamitambo karibu na mimi? Hapa wakianza kuchanganya masumu na kusaga itakuwaje? Akaniambia kwamba wakianza kazi watafanyaje? Watakusemesha. Nikarudi nikaendelea kukaa tu, mimi nikaona lauda wakimaliza kujenga kufunga mamitambo yao wataniuliza, watanisemesha. Kaendelea kukaa tu, watu wamefunga mamitambo we, wakamaliza. Walipomaliza wakaanza kufanya kazi. Kufanya kazi yani hapa nyumbani mavumbi yote yakaelekea hapa. Yani nyumbani watoto ni kuuguza mavumbi yanajaa mpaka ndani. Wakianza kazi watoto mpaka unawafungia ndani. Chakula chenyewe ni mavumbi tu. Yani watoto ni kuugua hospitali, watoto wameonekana wamewaathirika kwenye mapafu na figo. Mmoja tu hajaathirika, ila watoto 9 wote wameathirika. Nimeenda kwa RMO kuomba leseni la uchimbaji na mimi nichimbe kwenye ardhi yangu iko hapa karibu na Wachina. Mpaka leo hii RMO ananipiga danadana. Mwisho wake wanakuja wananiambia kwamba chukua hizi hela mama, uondoke hapa uende ukapange. Ila leseni mimi natamani nipewe ili na mimi nipate kuchimba, ili na mimi nipate hela, nipate kuendea maisha ya watoto wangu na kusomesha na kutibu watoto wangu ambao wameathirika. Mpaka sasa hivi nateseka, sina hela. Nina familia ya watu 18 ambao wanaishi hapa, hata chakula yani ni za shida. Walikuja hapa watu wa mazingira ili hao Wachina kuja kuambia wadhibiti haya masumu waweke na mazingira mazuri, ili mimi nisiwe napata vumbi na masumu. Mpaka sasa hivi hawajaweka. Mpaka mimi sasa hivi kila wiki napeleka watoto hospitali. Na miko wangu wamemkosokosa kumuuawa akakimbia, mpaka sasa hivi hatujui aliko. Hapa nyumbani nina makaburi ya mama mkwe na mume wangu na babu zangu na watoto wangu, makaburi ya zaidi ya 10. Na mimi siwezi kuacha ndugu zangu hapa. Ukimfuata mtendaji wa kata Neema Mabwega anakuambia kwamba nenda toka hapa, wewe ni mwehu, mtanifanyaje mimi? Mimi na wakubwa huko mbele, hamna kitu cha kunifanya. Toka hapa wewe ni mwehu. Halafu tena Wachina tena wamekuja kuweka beacon kwenye eneo langu bila kunihusisha mimi. Nikaondoka. Sasa kama mimi naitwa mwehu kwenye eneo langu kwamba sina akili, ambapo mimi sasa ni mzaliwa hapa, nimeishi miaka yote, naambiwa ni mwehu, halafu ndo sisi sasa tunayowapigia kura tunawachagua. Sasa hapo sasa itakuwaje? Mpaka sasa hivi imeshakuwa gumu. Hawa watu wanasema kwamba mtanifanyaje? Sisi tuna wakubwa huko mbele. Wako watu wa juu. Hamna namna ya kutufanya. Mheshimiwa Rais Samia, mimi hapa nina mheshimiwa, unisaidie. Mimi ni mama mjane, mume wangu amefariki, ameniachia familia kubwa sana. Naomba unisaidie.
Kwa majina naitwa Boniface Petro, ni mwanasheria kutoka ofisi ya mawakili ya Rightmark, na kutokana na changamoto huyu mama aliweza kufika na kuiajili ofisi yetu kwa ajili ya kuweza kumsimamia kwenye kadhia ambayo anaipata. Na baada ya kufika ofisini kwetu tuliweza kuchukua hatua za kuweza kutuma ujumbe, barua ya kisheria kwenye mgodi husika, hatua ziweze kuchukuliwa, lakini pia tuliweza kupeleka barua kwenye ofisi ya madini hapo Kahama. Lakini baada ya kupeleka barua hatujapokea majibu yoyote, na kutokana na changamoto hiyo sasa, kwa kuwa hatua hazijachukuliwa na wateja wetu wamezidi kupata madhara makubwa ikiwemo ya kiafya, kwa sababu kuna watoto wadogo ambao wako kabisa maeneo haya na kazia ya vumbi pamoja na makemikali yamewaathiri kwa kiwango kikubwa. Wameweza kufanyiwa utafiti katika hospitali na inaonekana hali zao sio nzuri, na kama ikiendelea kubakia katika msingi uliopo basi watapata madhara makubwa, kwa sababu kumekuwa na malalamiko pia kuhusiana na mgodi huo, kuhusiana na Kufunga njia katika vyanzo vya maji ambapo wanakijiji wamekuwa wakipata maji, lakini pia kazi ya hii kwa sababu hujafuata taratibu ambazo zimewekwa kwa ajili ya kulinda afya za wakazi ambao wanaozunguka mgodi huo. Kwa hiyo tungependa tu kusema kwamba hatua ambazo sasa sisi kama wawakilishi wa huyu mama tutazichukua zitakuwa ni katika mlengo wa kimahakama zaidi, tofauti na mlengo wa usuluhishi ambao wameshashindwa kuchukulia hatua au kuangalia namna ya kuwasaidia, kwa sababu hata ripoti ya madaktari na yenyewe imeonyesha kwamba madhara aliyopata yakiendelea atazidi kuwaonyesha negative impact katika miili yao, watashindwa hata baadaye kuja kufanya kazi kwa uhuru. Stability ya kiafya itakuwa ni kubwa sana kwa wao kushindwa kufanya majukumu mengine, kwa sababu kuna mama wa mji huu ambaye umri wake ni mkubwa zaidi, lakini pia kuna watoto wadogo ambao wakianza kupata haya madhara kama ambavyo wameshaanza kupata haya madhara kwa kipindi chote hicho, itakuwa ni changamoto kubwa sana. Tulijaribu kuzungumzia hadha hii ya vumbi pamoja na makemikali ambayo hata upepo ukiwa unakuja ni moja kwa moja inafika nyumbani kama ambavyo mazingira yanaonekana. Lakini pia tuliwaeleza kwamba kuna ulaghai ambao ulikuwa ukitaka kufanyika wa kumhamisha mama katika eneo lake bila kufuata taratibu husika, na wakasingizia kwamba ni taratibu ambazo zimefanywa na serikali, ambapo mama alipojaribu kupeleka malalamiko yake yeye mwenyewe walikana kuhusika kwa nanili, maana alipeleka kwa barua. Sasa ni jambo ambalo linatutia walakini kidogo, kwa sababu hata kuna baadhi ya viongozi wa eneo hili la mtaa ambao walihusika katika kijiji hiki katika kutaka kumlaghai mama na kumrubuni bila kufuata taratibu husika. Kwa hiyo ni jambo ambalo linasikitisha kwa kweli, kwa sababu sijajua, kwa sababu wanachukulia kwamba ni mtu wa hadhi ya chini ndio wajaribu kumlaghai na kumrubuni ili kutwaa eneo lake, pamoja na changamoto anazozipata, inakuwa ni changamoto kweli kweli. Hakuna utaratibu ambao wote ambao umefuata kisheria, lakini bado anaendelea kupata madhara makubwa sana yeye pamoja na familia yake.